Tuelekee kwenye mchezo wa Young Africans ambao wanacheza kesho kwenye kombe la CRDB Federation Cup ambapo watacheza na JKT Tanzania kule Tanga. Kama tunavyojua hatua ya nusu fainali huwa inachezwa kwenye neutral ground na mchezo huo umepangwa kwenda kuchezwa Tanga. Kwako utakuwa ni mchezo wa namna gani? Maana akipita atakuwa na kusubiri na wewe uje ucheze mechi yako na Singida ili muweze kukutana kwenye fainali.
Kwanza mimi sitamani kwamba Yanga atolewe. Sitamani kabisa Yanga afungwe mechi. Pamoja ana asilimia kubwa kufungwa. Ila yani ana asilimia kubwa kufungwa.
Asilimia kubwa.
Ila sitamani itokee afungwe. Kwa sababu akitolewa kwamba atakosa kukutana na Ngariba. Na Ngariba yeye anatamani kila wakati kukutana na Yanga. Kwa hiyo namuombea Yanga leo ashinde. Ashinde kwa namna yote ile. Ili mradi kwamba tukutane fainali. Si umeadhuri eh? Lakini najua Masabwila amesema kwamba atahakikisha kwamba Yanga leo wanapoteana uwanjani na watoke waende wakasimuliana au wakahadisiana na bibi zao na babu zao. Amesema Masabwile kwamba leo kichapo watakachokipata ni lazima watenda kuhadisia bibi zao na babu zao hata kama wakiwa kaburini. Kwa hiyo ninaamini Yanga leo anafungwa, lakini sipendi Yanga afungwe. Namtaka Yanga ashinde ili aingie fainali akutane na mnyama Simba Sports Club. Maana Simba sisi tunataka Yanga, tulikuwa tunataka Yanga tukutane hata sehemu tatu.
Ila si bado mko naye tarehe 15.
Lakini tunashukuru tunakutana sehemu hizi mbili. Sasa sehemu moja tunakutana tarehe 15.
Ila mlikuwa mmeshakutana kwenye ngao.
Ngao hiyo ngao bado Fadlu ndo anaingia Simba Sports Club. Sawa.
Na katika mzunguko wa kwanza pia.
Sawa, hiyo round ya kwanza nazungumzia Fadlu huyu, nazungumzia Fadlu. Fadlu ni kocha bora Afrika sasa hivi. Sawa, kila timu ya Afrika inamtaka Fadlu. National High mwenyewe wamemtimua kocha anamtaka Fadlu. Sio eh? Kwa hiyo kwamba nazungumzia Fadlu huyu ambaye ameibuka kuwa kocha tishio kuliko makocha wote Afrika mzima. Kwamba tunatamani Simba kwamba Yanga leo asifungwe au asitolewe. Aingie finali ili tukutane naye. Tunahamu sana yule sisi ya kumnyonyoa kipara. Tunataka tumnyoe kipara bila kiwembe. Na hiyo ndio azima yetu ambayo tumeiandaa Simba. Ni lazima Yanga asifanye sehemu yote tukutane naye, iwe shirikisho, iwe wapi, ila bahati nzuri kwa mtukimbia. Sawa.
Kwani na wewe unaamini kwamba timu hataleta?
Yule leo ndo majibu ya Yanga leo. Leo ndo majibu ya Yanga. Wallahi mamangu mwanamke. Majibu ya Yanga utapata leo. Simba ametoka pale amemshenyeta yule Sabekane. Mimi nakwambia Yanga kabisa watasimamia ukucha, watacheza mechi.
Haitochezwa.
Yanga watasimamia ukucha, na mimi naomba kabisa Yanga waendelee kusimamia ukucha hivyo hivyo, mechi wasicheze, afu tuangalie bodi ya ligi au TFF watafanya maamuzi gani. Kwa hiyo mimi Malaika niseme nizungumzie mechi ya kesho. Ni mechi miongoni mechi ambayo ninaisubiria kwa hamu sana. Namaliza mechi yangu na kesha. Sitalala, sawa. Na asubuhi nachukua supu na pilipili nyingi naweka ili macho yangu yasifumbe. Nisubirie mechi ya saa 10 pale Tanga pale jijini Tanga. Wanasema kwamba waje asubuhi waondoka jioni. Kwa hiyo Masabwile amejiandaa vya kutosha na sisi Simba tumejiandaa vya kutosha. Tunamwombea Yanga asitolewe.
Leo mko pamoja na
Leo mimi Malaika wa Simba niko pamoja na Yanga Afrika. Ninamuunga mkono, mguu na kichwa na pua.
katika kombe la CRDB.
Katika kombe la CRDB ninaungana naye kwa pamoja. Mimi leo sio mnafiki, leo kweli niko pamoja na Yanga, namuombea Yanga ashinde. Pamoja najua hali yake ni mbaya, ila namwombea ashinde.
Kwani ana hali mbaya kwenye upande upi?
Ana hali mbaya sana. Mchezo wa leo kwake ni mgumu mno. JKT amejipanga vibaya mno. JKT amejiandaa vya kutosha. Yaani JKT namna alivyojiandaa, ni kuambie ndugu mwandishi wa habari na Tanzania mnamtizama kwamba JKT anataka kuingia fainali kukutana na Simba.
Lakini JKT kwenye uwanja wake wa Meja Jenerali Isamuhyo ndo huwa anaonyesha makali sana. Unafikiria anaweza kuonyesha makali hayo mpaka kwenye neutral ground kule Tanga?
Sio neutral ground kule Tanga. JKT Yanga kwa JKT huwa siku zote safari anapata mateso kweli kweli, mnashuhudia mechi zao zote JKT na Yanga anateseka, anateseka, akipata ushindi Yanga inakuwa ni papato papatu.
Sumwendulie. Kwa hiyo sasa safari JKT wamejifunza, siku zote tunaambiwaje yeyote kwamba ukikosea muda wa kwenda uweze kukosea muda wa kurudi. Kwa hiyo ni mjinga muda wa kwenda tu. Kwa hiyo JKT safari wamejipanga, wamesema sasa wanalipiza kisasi. Yanga waliwafunga goli moja hapa, wanasema wanalipiza kisasi. Na mimi naungana pamoja nao. Lakini sasa hao JKT wakishinda, wakimtoa Yanga, Yanga mimi sitakutana naye. Na ndio maana mimi naombea Yanga ashinde leo.
Mchezo wa dabi Malaika.
Hiyo dabi nina wasiwasi huyu atendee kugoma. Na anagoma ana makusudi kabisa. Kwa hiyo mimi huyo dabi naijua tarehe 15 ipo. Lakini nataka nianze kutana kwanza huku. Huku kwanza huku chini. Nikishamnyoosha huku. Sawa. Hiyo dabi itakuja. Kwa hiyo niwaeleze kwamba mchezo ni mzuri, ila mimi niwaambie Yanga leo ashindi. Pamoja na mwambie ashinde.
Unamwombea lakini ashindi.
Yaani shida ndio unajua kuna siku moja, unajua ushakumwombea hakumwombea mtu anakufa. Asife. Unaona kabisa kwamba huyu anakata roho huyu. Sawa. Anaomba maji, unaomba maji yako kwamba haendi. Anaomba nini haendi. Huyo ndo anaenda maji huyo.
Usimkatie mtu tamaa.
Wallahi, wallahi.
Usimkatie mtu tamaa.
Wallahi mamangu mwanamke. Yule Yanga ndugu yangu aliyake midhoho bin Laal. Basi tu kwa sababu klabu ya Yanga ina watu wenye kiburi. Watu Yanga, watu wake wana viburi. Wanajiona kwamba wako pazazi zimekomaa lakini bado ni teketeke sana. Na anapa kiburi ni mtu mmoja tu, yule ambaye sio Mtanzania. Hata NIDA hana.
Nani wewe?
Engineer NIDA hana, yule sio Mtanzania. Na pesa achunguzwe kabisa yani. Hatuwezi kuwa na kiongozi mkubwa wa soka nchi hana NIDA. Haiwezekani. Anapaswa achunguzwe engineer, na ndio maana unaona sasa hivi Yanga wote wanafanana na yeye. Wale watu wa Sudani wale wamezoea mbio mbio, ukimbiza kimbizana. Ukimbiza NIDA, NIDA hana. Mimi kabisa kama uongo, engineer atutumie namba yake ya NIDA. Au mtu yoyote wa Yanga kama anajua namba NIDA engineer anitumie. Ila engineer nimemchunguza ana NIDA, anatakiwa achunguzwe pale, nchi anatakiwa afukuzwe. Si umenielewa?
Umesema wewe Malaika.
Nimesema mie engineer ana NIDA, sio Mtanzania. Hatuwezi kuwa kiongozi mkubwa nchi afu NIDA hana. Hiyo ni haibu, ni fedha. Haibu ni fedha.
Ila ni kama mnaumizwa hivi na uongozi wa engineer pale Young Africans kwa mabadiliko ambayo ameyafanya kwa kipindi hiki.
Hatuwezi kuumizwa ndugu mwandishi wa habari, sawa? Hatuwezi kuumizwa ndugu mwandishi wa habari. Sisi tunasema yeye mwache aendelee kubaki pale kwa sababu tunajua shirikisho yeye ndio atatukabidhisha lile kombe. Si umenielewa? Hatuwezi kuumia kwa sababu tunajua tunachukua shirikisho hapa, sawa? Yes, ndio mwenyekiti wa vilabu. Yes, mwenyekiti wa vilabu atakuwepo uwanjani. Yeye ndio ataambiwa ashike lile kombe, ampe Shabalala.
Ampe Shabalala.
Ala. Na hiyo mimi naomba kabisa kwamba Engineer Hersi ambaye ni nusu Mtanzania, nusu sio Mtanzania, yeye ndiye achukue lile kombe ampe Shabalala baada Shabalala kuchukua lile kombe. Kabla Shabalala hajashika engineer.
Kwa mnamtaka Engineer Hersi.
Tunamtaka Engineer Hersi ili atuwakilishe, tumuone kweli yeye ni mwenyekiti wa vilabu au mchongo. Tarehe 25 ndio timu ya kwanza Tanzania inaweka kombe uwanjani, haijawahi kutokea toka tuzaliwe. Yaani Simba ndio inacheza fainali. Mzungu anaposema neno final, maana ni final, hitimisho. Final ni sawa na kifo. Mwanadamu ushakusikia kwamba anakufa hapa leo afu baadaye anakufa kule. Maana yake kistandard yake leo Simba kule tunacheza sio fainali, ila ni kama nusu fainali. Ila tarehe 25 hiyo ndio fainali, kwa sababu kombe liko uwanjani. Fainali yote lazima kombe likae pale, mwali akae pale. Huwezi kwenda kuposa mwanamke alafu mwanamke kombe iko Tabata, alafu unaposa Tegeta. Wewe ushakusikia wapi? Unaposa mwanamke unajua mwanamke yuko ndani. Na sio yuko ndani, ushaingia ushamuona. Kama wamemvesha nani sura nyingine, kumbe mwanaume. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba Simba tunachukua kombe wakati huo kombe liko pale. Tunaanza kucheza mechi yetu. Kipenga napiga sawa, mpira unaanza. Mwali yule pale yule. Hiyo ndio Simba Sports Club, ndio timu ya kwanza kuleta kombe nchi hii. Kama Magufuli alivyosema, Kama Kikwete alivyosema, kama Rais Samia alivyosema kwamba Simba ndiyo itakuwa timu ya kwanza, waliombea iwe timu ya kwanza kuleta kombe la shirikisho au kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunaanza na shirikisho ili hapa ishaingia tayari, historia ishakufa tayari, tunafuata klabu bingwa mwakani.
Shukrani sana Malaika.
Asante sana.